Kama kuna timu iliingia bila plani ya kuheshimu Yanga, mojawapo ni Ken Gold.
Ambazo ni ngumu, timu ambazo ni ngumu katika Tanzania hii, bado unaona JKT Tanzania ni timu ngumu. Kawaida mimi sio muumini wa coach ambaye anafanya substitutes wakati wa half time ambazo ni ngumu, timu ambazo ni ngumu katika Tanzania hii, bado unaona JKT Tanzania ni timu ngumu ngumu kwa tafsiri hii. Kwanza, philosophy ya taasisi, kushindwa na mtu anaoaminika raia, wana feel superiorness kwamba wao ni tofauti kwa sababu labda wana mafunzo ya ukakamavu. Kwa ile inadukiza kuanzia players wao na hawa sasa almost players na hawa sasa hivi akina Kichuya, akina Maulid Nasor wale wamekwenda kozi. Kwa ile ni mentality wanaojengewa kwamba shindana sio jambo jepesi wewe kushindwa na raia tu.
Tunasema wanapewa sumu.
Yes. Kwa hiyo kitu kile, ile mentality imewakaa vizuri na ndio maana wameweza kupambana. Wamepambana katika ufundi, katika mbinu, katika eneo la kucheza na mwisho wa siku wakapata results ambayo kwao ni favorites. Yanga anasononeka ame drop point na wao wame drop point, lakini wao hawaonekani kama wamepoteza alama mbili nyingine.
Mechi mbili ni game plan ambayo mpinzani anasababisha. Kama kuna timu iliingia bila plani ya kuheshimu Yanga, mojawapo ni Ken Gold. Dakika ya pili ilifungwa goli, dakika ya sita ilifungwa goli, mechi ikawa mikononi mwa Yanga, wakawa wanaachia nafasi mpaka zikafika sita. Kipindi cha kwanza tu walikuwa washafungwa mabao manne. Sasa JKT ya kuingia hivyo kama Ken Gold alivyoingia. Yeye alienda alisalenda umiliki wa mpira na aliamua tu Yanga mnaweza mkawa mna mpira nje ya goli na 18 mkawa mnapasiana hapa. Ila mkiingia kwenye 18 mtakuwa aggressive kuzuia mrudishe huko mcheze tena. Sasa hii ndio ilikuwa game changer, tofauti na ile mechi ya sita.
Kawaida mimi sio muumini wa coach ambaye anafanya substitutes wakati wa half time. Yaani mkienda dressing room mchezaji harudi, you are no longer a friend kabisa.
Kwa nini?
Yes, swali zuri, kwa sababu ninaamini kule walipokwenda kwenye vyumba vya kuvalia nguo, umerekebisha makosa ya Abisai, unatakiwa kumpa time kwenda kurekebisha uwanjani. Nitaspend dakika 7 nzima namuelezea Abisai, wewe bwana umetukosea hivi hivi hivi, unatakiwa ukafanya hivi hivi hivi, afu nakusabu, nitakuwa nimepoteza muda wa half time.
Ni bora usingeniambia kitu.
Yes. Ni lazima kwa philosophy yangu nimrudishe mchezaji ndani ya pitch acheze dakika 5, 10, 7 kuona anabadilika kutoka kile nilichokuwa nakihitaji kwake kwa maelekezo mapya ya half time. Ndio tunasema Yes, inasema hii ni match observation, muonekano wa mechi, kwa sababu silaha ulizozitengeneza ni za toka nyumbani, ndio timu ikacheza hivi, lakini kuna kitu kipya umekiona ndani ya mchezo wakati unaendelea, unatakiwa kurekebisha half time kutokana na dakika 45 ulichokiona.
Na inajenga hiyo.
Ukimsabu mtu juu kwa juu, kwangu mimi haingii akilini.
Inakuumiza.
Yes, naona kwamba kuna makosa.